Upendo inagawanyika katika eneo kuu nne ili kuweza kuanza kuona ule upendo wa asili wa Mungu ndani ya maisha ya mtu, lazima utaigawa katika makundi makuu manne. Kundi la kwanza huwa tunasema love to love God, upendo wa kumpenda Mungu. Aina ya pili ya upendo ni upendo wa kujipenda wewe mwenyewe. Lazima ndani ya asili ya upendo ulioko ndani ya roho yako, lazima uwe na upendo wa kujipenda wewe mwenyewe. Mtu anapokuwa na upendo wa kujipenda yeye mwenyewe huwa anajilinda. Anajilinda yeye, aweza karibu mwili wake tu kwa ajili ya mambo ya ajabu ajabu. Ana mara wewe unaenda wapi? Hawezi kuharibu mwili wake hivyo. Mara mwanaume huyu akija iko naye, mwanamke yuko naye. Unashangaa mtu kwa siku moja analala na wanaume 5, 10. Ana upendo wa kujipenda mwili wake. Unashangaa unavuta sigara mpaka midomo inabadilika, sura linabadilika. Haujipendi. Ukiona mtu yeyote anajaribu, sikia niwaambieni kitu kibaya. Kwa nini upendo wa kujipenda we mwenyewe Mungu anautaka kwenye maisha ya mtu? Kwa sababu Mungu amesema hivi, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu? Atakayebomoa mwili wako na mimi nitambomoa. Kuna namna Mungu anatubomoa, si kwa sababu ya mapepo, sisi wenyewe tunabomoa miili yetu. Kwa kubomoa miili yetu Mungu anakubomoa. Yaani unavuta sigara, unavuta bangi, tukikuangalia si jambazi si nani nini, hauna upendo wa kujipenda mwenyewe. Unakunywa pombe mpaka lisura lilishaga linavimba, haujihurumii tena. Pombe unazokunywa, hata kama ukiwa unakunywa unanificha mimi, hata usio shida na mimi. Anajipenda mwenyewe, hana haja kusema kwamba baba anioni, kwani nafikiri mchungaji, kwani nafikiri Mungu ananiona. If you love yourself, ujipenda mwenyewe, unajilinda wewe mwenyewe tu. Hauna haja kuangalia nani ananiona. Hautakuwa na sababu ya kunywa mapombe ya ajabu ajabu. Mpaka nafika wakati hata ukikosa bia utamani unywe. Kuna mtu mmoja kwa ananiambia nataka anywe maziwa. Mimi nikafikiria maziwa iko wapi? Kumbe kuna pombe inaitwa maziwa. Ni hali ya kutokujipenda. Hii ni asili ya kwanza ya upendo. Asili ya pili, jipende wewe mwenyewe. Kama una hali ya kujipenda wewe, unajaribu ovyo ovyo, utamshauri nani? Lazima na yeye utamwambia hivyo jinsi ulivyo. Utamvuvia. Nani alikwambia kunywa ni dhambi? Kunywa kidogo, usilewe, mbona unalewaga? Upendo wa pili. Upendo wa tatu ni upendo wa kupenda watu wengine. Love others. Asili aina ya tatu ya asili ya upendo, upendo wa kuwapenda watu wengine. Biblia inatuambia mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako mwenyewe. Penda watu wengine, ongea vizuri na watu wengine, saidia watu wengine. Upendo wa kupenda watu wengine, huo ni upendo wa tatu. Upendo wa nne ni upendo wa wewe kupendwa na watu wengine. The people to love you. Ukikamilisha upendo huu nne, wewe ni mtu sahihi ambaye utafaulu tu, hata kama kuna vipingamizi vya aina gani. Ukifaulu upendo wa kumpenda Mungu, upendo wa kujipenda wewe mwenyewe, upendo wa kumpenda jirani ndugu yako mwingine wa kawaida, na upendo wa kupenda watu wengine, ukifaulu aina nne hizi za upendo, kila kitu utakifanya, maana kila kitu kipo ndani ya hivi vitu. Na hivyo unagawanyika upendo wa baba na mama, upendo wa mtoto na mama, na mwanae, upendo wa mke na mume. Ni katika hivi vitu vikuu vinne. Sasa katika maisha ya mwanadamu anayetakiwa kuangalia katika vitu vingi ambavyo unatakiwa uviangalie kwenye maisha yako, angalia sana maisha ya upendo kwenye maisha yako. Kila ukifanyacho Usikifanye kwa sababu unafanya, fanya kwa sababu ya asili ya upendo iliyomo ndani yako. Lazima whatever things, chochote ukifanyacho, kagua upendo, kagua upendo, kagua upendo uliokaa ndani, kagua upendo. Ukianza kukagua upendo kwa lolote ulifanyalo kwenye maisha yako, hautakuwa kama yule, hautakuwa kama wale. Aina ya tatu ya asili ya upendo, upendo wa kuwapenda watu wengine. Biblia inatuambia mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako mwenyewe. Penda watu wengine, ongea vizuri na watu wengine, saidia watu wengine. Upendo wa kupenda watu wengine, huo ni upendo wa tatu. Upendo wa nne ni upendo wa wewe kupendwa na watu wengine, the people to love you. Ukikamilisha upendo huu nne, wewe ni mtu sahihi ambaye utafaulu tu, hata kama kuna vipingamizi vya aina gani.